Sitaingilia Mheshimiwa Jenista. Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Wajasiriamali katika mkoa wa Dar es Salaam hususan machinga na mamalishe wamekuwa wakisumbuliwa sana na mgambo wa jiji, hali inayowafanya kushindwa kujitafutia riziki ya kila siku. Serikali inawasaidiaje wajasiriamali hawa wadogo wadogo ambao hujipatia riziki zao kupitia biashara ndogo ndogo? Selemani Jafo, naibu waziri, anaenda kujibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inathamini sana mchango wa wafanyabiashara wadogo katika kukuza ajira na kipato. Hata hivyo, wafanyabiashara wadogo wote wanatakiwa kuendesha biashara zao katika maeneo yaliyotengwa rasmi kwa ajili hiyo. Kwa wale wanaokiuka taratibu huo, halmashauri hulazimika kuwatumia mgambo kwa ajili ya kuwaondoa wafanyabiashara hao na kuwaelekeza kwenda katika maeneo yaliyotengwa rasmi. Aidha, katika kutekeleza wajibu huo, mgambo anatakiwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuwatengea maeneo ya kufanya biashara, serikali inatekeleza mpango wa kurasimisha biashara katika mfumo usiokuwa rasmi ili kuzitambua, kuzisajili na kuongeza mchango wake katika ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii kuzikumbusha halmashauri zote kutenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo ili biashara hizo zifanyike katika maeneo rasmi ambayo itakuwa rahisi kuwatambua na kuwahudumia. Aidha, wafanyabiashara wadogo wanashauriwa kuunganisha mitaji yao midogo na kuunda kampuni ndogo za kibiashara ili waweze kukopesheka katika taasisi za fedha na hivyo kuongeza tija katika biashara zao.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza pamoja na majibu mazuri ya namna ambavyo serikali imejipanga katika kuhakikisha wafanyabiashara ndogo ndogo, machinga, mamalishe na wengine wanaofanana na biashara hizo wanatengenezewa mazingira mazuri ya kibiashara. Lakini tungependa hasa kufahamu kwa mfano habari za uwezeshaji wa mitaji. Inawezekana ikawa ni njia rahisi sana ya kuwa contain machinga hawa pamoja na maeneo wanayopewa ili waweze kufanya biashara zao kwa uhakika, kwa sababu tayari wanakuwa na kipato kizuri. Swala la pili, kwa sababu matatizo haya ya Dar es Salaam yanafanana sana na matatizo yaliyoko jiji la Mwanza wilayani Nyamagana, ambako pia kumekuwa na changamoto kubwa sana, pamoja na maeneo mengi kupangwa, lakini halmashauri zimefika sehemu zinakuwa zinabeba mzigo mzito. Namna ya kuwawezesha hawa wafanyabiashara ndogo ndogo, yako maeneo mengi yamepangwa, lakini uwezo wa wafanyabiashara hawa kwenda kule kutokana na miundombinu ambayo inakuwa sio rafiki sana. Maana halmashauri inaweza ikatengeneza eneo vizuri, lakini miundombinu mingine ili iweze kufikika sawasawa inahitaji nguvu ya ziada. Ni lini serikali na wizara inatuhakikishia kwamba iko tayari kushirikiana na halmashauri hizi kuwatengenezea wafanyabiashara ndogo ndogo, machinga na mamalishe, ili waweze kupata kipato na maeneo yao yawe sahihi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabla sijajibu swali hili, nilipenda kumpongeza kwanza Mheshimiwa Mabula, Stanislaus Mabula na Mheshimiwa Angelina Mabula. Siku 6 zilizopita nilikuwa mkoani Mwanza, lakini jukumu langu kubwa kule lilikuwa ni swala zima la kuwapa cheki karibuni ya shilingi milioni 900 wajasiriamali wa Mwanza ambao wamejiunga pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika makampuni yao walioyaanzisha yalikuwa takriban 24 waweze kufanya kazi vizuri. Na Mheshimiwa Mabula, naomba niwapongeze sana, mmefanya kazi kubwa sana. Sasa katika swala la mitaji, naomba Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme mitaji hii, malengo yetu katika serikali ya awamu ya 5 itatoka katika maeneo tofauti. Eneo kubwa kwanza la mtaji katika hivi vikundi vyetu vidogo vidogo, tulisema hata katika bajeti yetu ya TAMISEMI kwamba mwaka huu tumeelekeza 5% ya vijana na 5% ya kina mama, ambao takriban kuna bilioni karibuni 56.4. Mimi imani yangu ni nini? Imani yangu ni kwamba kama halmashauri zetu zitahakikisha zile own source, ile 10% ambayo 5 kwa kina mama na 5 kwa vijana, tukizielekeza vizuri bilioni 56.4 zitaleta mafanikio makubwa sana katika halmashauri zetu. Kwa hiyo hii ni eneo moja la mtaji. Lakini sambamba na hilo, katika ofisi ya Rais, katika ofisi zima la uwezeshaji, eneo hili nalo litaenda kufanya kazi kubwa jinsi gani kuwawezesha vijana waweze kuwa na skills za kutosha katika swala zima la uwekezaji katika maeneo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba serikali imejipanga. Na juzi tulikuwa na benki moja inaitwa Covenant Bank ambayo iko tayari kushirikiana na wadau mbalimbali. Lengo kubwa ni kukuza mitaji katika watu wa eneo la chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nikiri kwamba sasa tunahakikisha kwamba hii mitaji sasa wananchi wapate fursa sambamba na kupata elimu, ili mradi waweze kupata mitaji kuweka uchumi wao. Lakini eneo la pili kwa lazima kuboresha miundombinu. Ni kweli maeneo mengine sio miundombinu inakuwa ni changamoto kubwa. Hili ni waombe waheshimiwa wabunge wote, lakini wapongeze wale ambao tayari wameshajenga masoko kwa ajili kuhakikisha kwamba wana accommodate wafanyabiashara mbalimbali. Lakini sambamba na hilo tubainishe, inawezekana kweli maeneo mengine masoko yapo lakini hayapitiki vizuri, barabara haziko rafiki, na hata sehemu ambayo vizimba vya kina mama ntilie, maeneo ya mama ntilie hayajakuwa sawa sawa. Basi naomba tuibue mambo haya katika halmashauri zetu, tushirikiane kwa pamoja, bajeti zetu zinazokuja tuweke kipaumbele jinsi gani tutafanya hawa kina mama ntilie, wauza mitumba na watu wa kada mbalimbali waweze kupata fursa kwa ajili ya uchumi wa nchi yao na maendeleo yao binafsi.
Mheshimiwa Ali Kessy.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hii awamu ya tano kila siku namsikia Mheshimiwa Rais anazungumza kama ukinunua kitu dukani omba risiti, ukienda hotelini omba risiti. Je, serikali imejipangaje kuhusu hawa wauza mitumba na wanaotembeza mali machinga na mantilie kwa ajili ya kutoa risiti ili tupate kodi ya serikali yetu? Serikali imejipanga pangaje hapo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la kakangu Ali Kessy kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Kessy kwa nyakati tofauti. Kessy kwa nyakati tofauti amekuwa akihimiza sana swala la ulipaji kodi. Naomba tukiri, hii nchi haitoweza kwenda bila watu kulipa kodi. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, jana ametudokeza sehemu moja, karibuni mfanyabiashara mmoja karibuni milioni 7 kila dakika anaingiza hizo pesa. Kwa hiyo kuna watu wakubwa wanakwepa kodi na wadogo zingine kodi hazikusanyi vizuri. Mheshimiwa Kessy, naomba nikuhakikishie ofisi ambayo inaongozwa na kakangu Mpango, Dr. Mpango, imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba inafanya utaratibu mzuri, kila mtu atalipa kodi. Na naomba nisisitize tena, na kwa sababu ni kwamba katika kada zote kila mtu atawekewa utaratibu mzuri ili mradi kodi tupate bilioni 29.54 kutimiza trilioni 29.54 kutimiza matakwa ya bajeti yetu. Ninaomba tushirikiane na serikali kwamba wale wenye sheri za mafuta waweke vituo nani mashine za mafuta, na kila mtu atumie mashine za FDC katika halmashauri zote tutumie elektroniki na katika kila utaratibu, kwamba Mheshimiwa Dr. Mpango ametuwekea utaratibu kwamba jinsi gani tutafanya tukusanye kodi, kila mtu alipe kodi bila kukwepa kodi.
Mheshimiwa Sikudhani Chikambo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la kusumbuliwa kina mama lishe limekuwa kubwa sana katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Na sio siri Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia mama lishe sana tunawagusa wakina mama na wale wajasiriamali wadogo wadogo. Na wewe na mimi na waheshimiwa wabunge wetu tutakuwa mashahidi kwamba hawa wakina mama ndio wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi. Ni nini sasa agizo la serikali kuhakikisha hawa kina mama lishe wanatengewa maeneo maalumu ya kufanyia biashara zao katika halmashauri zote ndani ya nchi yetu? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Susan Chikambo, mbunge wa viti maalum kutoka Nyanda za Juu Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kina mama lishe wakati mwingine wanapata changamoto kubwa sana. Na kibaya zaidi utapoona mgambo anaenda kuchukua jungu la mama lishe afu anakusanyika pembezoni wanaenda kula kile chakula cha mama lishe. Hili jambo linakera sana.
Na ndio maana siku moja nilipokwenda katika soko lile la Ilala pale, nilitoa maelekezo kwamba jinsi gani tuwarasimishe vizuri, tuweke katika utaratibu mzuri. Lakini hilo ni moja. Sehemu zingine hata wakati mwingine kunaweza kuwa na utaratibu mzuri, halmashauri zimejenga vibanda vizuri kwa kina mama lishe. Kuna baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu wanatumia vile vibanda, wanakodisha kwa malishe kwa bei pesa kubwa sana. Hili jambo hili tumelikemea pale Ilala na sehemu mbalimbali. Lakini swala la upangaji wa haya maeneo ni kama nilivyosema. Mimi niwaombe ndugu zangu wabunge, tushirikiane halmashauri zetu, tutenge haya maeneo, tuyaweke vizuri, ili mradi kwanza wale kina mama waliokuwa wanafanya kazi zao katika maeneo ya jua, waliokuwa wanafanya kazi zao katika maeneo rafiki, bajeti zile zikifika katika mwaka huu wa fedha tutakuja nao huu katika ofisi ya TAMISEMI, ambayo ndio jukumu letu kubwa kuzisaidia halmashauri, hatutosita mipango ile kiipa kipaumbele, ili mradi hawa kina mama waweze kupata fursa kufanya kazi zao katika mazingira rafiki, kwa sababu hata katika swala zima la afya litasaidia kupambana na magonjwa ya kipindupindu. Kwa hiyo Mheshimiwa Sikudhani, naomba nikwambie kwamba nitashirikiana na wewe, na kule najua kwamba Tunduru wewe ndio unakotoka kule, bainisheni hilo, tutaweka kipaumbele ili mradi kwamba wananchi waweze kupata fursa na kina mama wapate fursa nzuri za kiuchumi.
Kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawasawa, Mheshimiwa Sikudhani Chikambo. Mheshimiwa Zakaria Isai.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Spika. Pamoja na jitihada nzuri za Mheshimiwa Rais wetu na pia pamoja na harakati kubwa ya kuiwajengea Watanzania nia njema ya kulipa kodi, kwa kuwa Mheshimiwa Rais wakati wa uchaguzi na katika kampeni zake aliahidi kuondolewa kwa tozo ndogo ndogo kutokana na wafanyabiashara wadogo. Je, serikali haioni kuwa ina kila sababu ya kutazama upya ilani ya Chama cha Mapinduzi na makundi gani yanasamehewa katika hizo tozo ndogo ndogo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la kakangu Zakarias, mbunge wa Mbulu mjini kama ifuatavyo. Ni kweli katika vipindi tofauti makamu wa rais Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, makamu wa rais na timu zote, tulipokuwa tukinadi ilani na Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba kuondoa hizi tozo ndogo ndogo ambayo imekuwa kero kwa wananchi, yule mboga mboga, nyanya, nini, imekuwa ni kero kubwa zaidi. Na kwa sababu kodi hizi zinatozwa kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa sura namba 290, na ndio maana tumefanya maelekezo sasa, kuna mchakato unaenda kwa ajili ya kurekebisha sheria zetu hizi, tuone jinsi gani sasa tutakusanya katika kodi zile kama crop cess na maeneo mengine, lakini kuondoa usumbufu kwa wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie kwamba jambo hili liko katika mchakato na wadau mbalimbali ndio wanaweka maoni yao kuweka sawa sawa, na mwisho wa siku sheria ile itakuja katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuipitishe sisi sote kwa pamoja, tufanye amendment, tushauri, turekebishe. Mwisho wa siku ni kwamba mwananchi wa kawaida atakuwa ameguswa na matamko ya Mheshimiwa Rais alipokuwa akinadi na ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoelekeza.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maji na Umwagiliaji.